Basi mtazamaji, tunaingia katika uchefu hapa kwa sababu ni vizuri sometimes wakati wa injili una make sure kwamba uko kwa after that ni nini unaweza ukafanya, na wewe kama mzee wa nyumba na kama baba, ni nini unaweza ukafanya ili ya kwamba ukapate unaweza ukasuluhisha mambo mengine. Wacha nifunge huyo, this my son, najaribu kumtrain the way ataweza kuishi na the way ataweza ku make sure kwamba amekuwa na familia yake. Huyu ndio kijana wangu, ndio second born, so najaribu kumtrain the way ataweza kuwa chef na naamini ya kwamba itakuwa iko sawa. Basi ninajua ya kwamba kwa njia moja ama ingine tunaenda kuingia katika jikoni sasa, tunaenda kukuonyesha how to cook, vile unaweza ukapika, maana kesi mama awe sana sana wazee, mama hawe at least asikii vizuri, basi unaweza ukamsaidia. Huyu ndio chef mwenzangu na ni my son, lakini niko na watu wawili wa mkono. Lazima kila chef anakuwa na watu wawili wa mkono, kwa hivyo utawaona tu katikati hapo kwa ajili ya kutengeneza. Basi nakukaribisha, nachukua nafasi niseme ya kwamba karibu katika uchefu wetu, wakaribishe kwa kupika.
Karibu mtazamaji, acha tukufunze kupika.
Basi mtazamaji, hapa tunaweka ni mafuta, hapa tunaweka ya kupika. May God bless you. Najaribu kutrain wanaume the way unaweza ukawa kwa nyumba yako na uka make sure kwamba ume maintain your family. Na hii ilikuwa ni Father's Day. Basi tunataka tuanze mtazamaji kupika, inaitwa chapo. Hii ni kachumbari, ni baadaye tu pole pole, na naamini ya kwamba itakuwa baraka kwako. Hii ni mafuta. Nimekuambia kwamba tukianza kwamba this is my son, ninamtrain kujua the way anaweza akajua kupika. Maana wamama mara mingi wamama train wasichana, si ni kweli? Wamama train wasichana wao. Sasa na mimi mwenyewe ninajua kupika. So nikasema wacha nipigie watu leo maana ni Father's Day. Father's Day ilikuwa lini?
Jana.
Eh?
Jana.
Oh, jana. Yes. Father's Day ilikuwa jana. Huyu sasa ni chef. Anajua kupika, utaona tu. Utaona vile atapika mchele, utaona vile atapika mboga, utaona vile itakuwa. Tunaenda pole pole. Huyu ni mtu wangu wa mkono. Unaitwa nani mtu wa mkono?
Naitwa Justus Mtava.
Anaitwa Justus. Na inakuwa baraka. So mtazamaji, tunaanza moja kwa moja. Hapa ni mahali pa kuweka unga. Trainee chef analeta sasa, analeta unga yenyewe ile ime, unaona anajaribu kustruggle kuingoa hapo, sababu hakunanga kazi rahisi mtazamaji. Hapa kila kazi ni ngumu. Sasa wewe unanikatia hapo ndogo ndogo, kilete hapa simi nikitengeneza. Haya basi mtazamaji, na haka umekata kadogo sana bwana. Kwani mtu atakula hii kachabu kadogo hivi? Ama usikate kubwa sana. Mtazamaji, chapati si chapati tu. Kuna utengenezaji wa chapati. So I want to show you today the way unaweza tengeneza chapo na ikawa hivyo. So na naamini ya kwamba itakuwa well na itakuwa ni baraka zaidi katika kila hali ambayo unataka mtazamaji. Kwa hivyo nichukue nafasi hii nikwambie ya kwamba tunaenda ku make sure kwamba chapo tutaenda kuonesha round ya kwanza. Haya basi mtazamaji, hiyo ni round ya kwanza ya chapo. Unatengeneza hivyo kwanza, na ukitengeneza hivyo unaiweka mahali unaekelea chini ndio isishike chini, unaweka kaunga kadogo, alafu unaekelea hapo kwanza. Unachukua chapati ya pili ama chapo, kwetu Ukambani inaitwa mkate, kitu Ukambani itawa mkate, yani chapo ni mkate. Haya basi, tunaenda Niko na chef mwenzangu hapa ambayo tunaenda polepole tu ku make sure kwamba kila kitu iko sawa. Na mtazamaji, kwa sababu ya kushikashika mafuta, nikataka kuonyesha kufika hapo, sababu ya kushikashika mafuta sana, itabidi nitoe pete kwa sababu pete ni ya dhahabu, ili ya kwamba isishikeshike maji. So usione pale mbele nikipika useme hai apostle leo hakuwa na pete. Nataka kutoa kwa sababu sasa nikianza kuingia kwa kukaanga itakuwa ikenesa ingia maji na si vizuri. Kwa hivyo natoa pete hii. Wacha huyo chef huyo ahakishe jiko kwanza hapo. Ndio tuingie kwa chapu hapa. So mtazamaji, hiyo ni sehemu ya kwanza ya chapu. Nataka nikuletee sehemu ya pili ya kupika chapati. So kwa sababu ya hiyo, nilikuwa nakwambia hii ni kubwa, huyu amekata kubwa sana. Hii ni ya jamaa mwingine anakuanga nyuma ya video, haonekanangi. Anaitangwa, kuna jamaa wawili tu, na hawa jamaa kicheza na wao TV haiendi. Mmoja ni Eric na mwingine anaitwa Muthoka. Sasa nataka kujua kama watakula hii. Hawako hapa. Nataka niwatengeneze hapo ni warushie. So mtazamaji, kwa sababu ya ninakutrain mwanaume uliye kwa nyumba the way unaweza ukapika na ukasave family yako, ama ukajua after preaching. Wahubiri wenzangu, after preaching kitu ambao unaweza ukafanya ni kwamba ni lazima uweze kujua unaweza kugawanisha namna gani. So huyu alikuwa anakata, lakini nataka nikuonyeshe, nataka upime kwanza. Kuna kupima. Hata wale mko kwa hoteli mnaweza nipatia answer. Jibu tu kaniambia hiyo yes apostle, mimi ni chef, ninajua the way to do. So unapima hizo kwanza, alafu unapata ya kwamba kila kitu kiko sawa. Ikiwa hivyo ndio ujue speed yako ya kupika itakuwa namna gani. Ujue speed yako ya kupika iko aje. Na mtazamaji, sija kueleza kwamba hapa ni kwangu, hapa ni kwangu, hapa ni baadhi ya nyumba zangu moja ambayo sasa tuko hapa tukitengenezea watu lunch. Lunch. My dear wife atakuja, ataongea na wewe tu, utaona ako hapa. Ndio leo mimi ndio namtengenezea lunch na naamini ya kwamba itakuwa well kwako. So mtazamaji, kwamba hizi zote ni chapati. Ukimaliza kukata hivyo, unaiweka kwa line. Unaiweka kwa line hapa, unapata iko sawa. Kwa hivyo niko na my dear wife hapa. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana hapa. Basi mtazamaji, kwamba huyu ndio huwa ananipigia siku zote na nimeamua leo niweze kumpigia. Na nimekwambia niko na chef mwenzangu hapa. So tuna watu wawili wa mkono kama vile nikuonyesha pale mbele. Wao ni watu wale vyombo ikiwa chafu ni warushia wanaosha. Kwa hivyo chapati iko hivi, unaonaje hizi?
Iko safi. Iko sawa lakini lazima iive ndio tuone kama iko sawa.
Lazima ive.
Yeah.
Kwani wewe ni anaitwa nani? Huyu aliambia Yesu lazima alikuwa anaitwa Tomaso.
Lazima nithibitishe. Thomas.
Haya basi, niko na katoto kengine hapa kadogo ambao pia nako kanapikanga chakula. Chakula gani unajua kupika?
Ugali na rice.
Ugali na nini nyingine? Na mayai. Na mayai pia anajua kupika. So sisi wanaume peke yetu leo ndio tuko jikoni, wamama wanaketi pembeni. Sisi sasa tupike, ive, tuwapatie, uone wakikula, wakishiba, nguo zinafuliwa vizuri.
Na vile tuko na appetite.
Nasikia kwa appetite. So mtazamaji, unaweka namna hiyo. Hiyo ni kupima chapati inapikwa aje. Hiyo unapima, unajua chapati hizi zitakuwa namna gani. Kisha maliza hiyo sehemu mtazamaji, unakuja hapa sasa sehemu ya pili ya chapati. Najua ya kwamba watu wengi mnapiganga chapati sehemu moja peke yake. Na ndio naona ya kwamba nilikuwa na train mtu mwingine, kijana mwingine akipika, nikamwambia lazima upike. Hii sasa ndio itakuwa, hii ndio itakuwa chapati ukiipika ikiwa hivyo, utengeneze vile ninakuonyesha. Itatoka laini kama ine ndani. Hiyo chapati ukipikia mzee hivyo, haizi enda kwa hoteli. Mawa mama hawezi enda kwa hoteli, let me tell you.
Itakuwa iko sawa, lakini shida ni kwamba ukipika chapo ambayo imeshikana. So nataka nikuonyeshe, ndio usiseme tu kazi yangu ni kuhubiri tu. My friend, tunajua kazi mingi sana. Tunajua kazi mingi. Mama akisema ya kwamba atifika kwa nyumba hakuna chakula, anapata mzee amekula na ameshiba. Wazee, hii ni siri. Siri. Sasa sehemu ya pili mtazamaji, unaipiga namna hii. Lakini hii haiwezi pikwa kwa hoteli, kwa sababu kwa hoteli watasema ni hasara. Watasema ni hasara kabisa. Kumbuka nimetengeneza sehemu ya kwanza, ya pili ndio hiyo. Unaiweka hivyo. Sasa hiyo chapati ikikunjwa vizuri itakuwa very soft, maana tayari imeingia mara ya pili. Kwa hivyo mtazamaji, hii ni sehemu ya tatu ya hii chapati, hii ni sehemu ya pili pia. Kishaweka hivyo, tunaenda sasa jikoni pale. Msaidie nini? Hakuna kitu kama hiyo. Mtazamaji, huyu anasema ya kwamba unajua sasa anaweza tukusaidie na chapati kidogo ndio panguze hapo. Acha nimuonyeshe kuna panguza na nini. Hakuna panguza na hiyo. Hiyo ni ile ya kule, eh? Don't worry about that. Iko sawa. Unaona huyu mwenzangu hapa amevaa. Wazee wale wamekuwa kwa manyumba, sometimes ni vizuri kuwa na watoto wako pale, unapata ya kwamba una furaha pamoja na wao. Take time, hata kama ni 1 hour, hata kama ni siku moja tu, wajue wako na baba na wajue wako na nini, wako na mama. JCD HTV, wasichana wala mjui kupika, sasa baba yenu amekuonyesha vile unaweza kupika. Na pia nitakuonyesha kukula. Kukula pia nitakuonyesha. Niko na timu nzuri hapa sana, inaweza kurarua chakula kizuri. Hiyo ni sehemu ya pili ya hiyo kukunja hiyo chapu. Nini? Chapu hapo, na itakuwa ni baraka. Kwa hivyo, wewe ulio katika nyumba yako, hiyo ni sehemu ya pili ya nini? Hiyo ni sehemu ya pili ya kutengeneza chapo. Nini? Chapo inatengenezwa mtazamaji, na unapata iko sawa, na inapata iko sawa sawa. Kwa hivyo wacha nipatie yule jamaa kale kaunga alikuwa anaomba, ili ya kwamba sasa aweze kuangalia kama imeshika moto, na ninaamini ya kwamba I'm still bado ninamtrain kujua the way anaweza akafanya. Haya, na uchungu usichomeke. So mtazamaji, hii ni sehemu ya nataka kuonyesha hii chapati yote tutapika tu. Tutapika hii chapati yote ili ya kwamba iwe iko sawa na Mungu akaweze kutawala kwako. Kwa hivyo naamini ya kwamba wakati wa hii janga la corona utaweza na hata baada ya hiyo you can do something ku make sure kwamba your family, your life iko sawa na umekuwa na furaha. So hapa sasa ndiyo kazi inakuanga hapa mahali imefikia chapati. Nimekuonyesha jinsi ya kukunja, so nakuonyesha jinsi ya kuitengeneza iwe safi round na iwe nzuri, na jinsi utaweka pale kwa jiko, kwa sababu wengi hawajui, wanakoroga unga, wanakata chapati moja inaangalia Kariobangi, ingine inaangalia Kitengela, napata iko na mikono, so haistahili kuwa na mikono. Okay, hiyo ndio balancing ya mti, balancing wa mama, balancing. Sipikie bwana yako chapati imekauka katikati. Yeah. Balancing ya mti, unashika hapa na hapa. So unapopeleka hivi, ukirudisha hivi, unajua automatically hapa na hapa, hapa ndio pameenda chini. So unachukua ile unaipindua. Unaona ilikuwa aje? Ilikuwa hivi. So ukitaka kupiga chapati laini, unaichukua hiyo chapo, unaichukua, unajua hapa na hapa hapajafinywa, unaipindua. Ukipindua sasa unajua una hapa na hapa hapafinywi, sasa unafinya hapa. Sita shida nikikufundisha sana, utaona na macho.
Tulia hapo uone. Sasa una balance, na balance, na balance, na balance vizuri. Mahali pa kuweka chapo, wewe kuja uchukue mahali pa kuweka chapo hapa. Wekelea hapo. Tena so chapo already iko karibu kabisa kuwa. Hapo sasa inaendelea namna hiyo. Unaona chapo imekuwa chapo. Unaona inakuwa round kama kifuniko ya kufunika sufuria. Unaona vile iko? So mimi nina ujuzi na ninajua. So wewe wale hujui unaenda pole pole. Sasa nataka tuende kwa chapo yenyewe kuiva. Yenyewe sasa kuiva. Mtu wangu wa mkono unaona ako sawa? Na wale mko jikoni, ukiwa jikoni sometimes unakuwa na kakitu kajuisi kadogo ka ku make sure. Na itakuwa ni baraka. So unachukua chapo hivi, unaichukua hivi. Then unaibeba hivi. Then unakuja jikoni hapa, wale hamjui, unaiweka. Unaona vile imeingia vizuri? So kwa dakika chache utaona nimepindua. Mtu wangu wa mkono, ama chef mwenzangu. Sasa hapa ni kwa machef, unaweza kuja. So mtazamaji, unaenda sehemu ya pili hapa. Sehemu ya pili. Na unaona imekuwa sawa. So unaenda sehemu ya unaipindua, inakuwa iko sawa. Utaona tu utakapoweka mafuta pale, utaona vile itakuwa mtazamaji. Itakuwa sambamba. Sometimes hii karatasi natupa ndio inaokuanga machefu jikoni. Hii kishikanisha namna hii na ushike hivi. Sijanunua zile vitu za kushika, lakini hata ukishika tu hivi chapo si inaiva tu, ukiiva si unaweka kwa mdomo tu. Hiyo unaiweka hapo mtazamaji, unaona ni safi. So unakuja unachukua hii nyingine hapa, unaiweka namna hiyo. Unajua mimi najua, so hata nikienda haraka haraka sina any problem. So hiyo ni sehemu moja ya kupika chapati. Lakini nimekuambia kwamba inaitwa chapo. Ukamba ni tukita mkate. Akamba lama kiula kitu Makueni. Tukita mkate. Na yu mkate ula ndukane wa pia wa buffalo. Ula buffalo ita tutoa mkate. Ula buffalo ita wajao ita wa mkate. Huyu jamaa ana kwa Kikamba inaitwa chapati na Kiluhya
Kwa Kiluhya inaitwa Ekiabadi.
inaitwa Ikiabati.
Ekiabadi. Yes.
Ikia.
Yeah.
We. Okay. Kwa Kiluhya inaitwa ikiabati, lakini Kikamba ni chapati, ni mkate, ti chapati, mkate. So mtazamaji, ikiwa hivi pia watu wengi huwa wanafeli kwa sababu hawaachi kauke iwe sawa. So unaacha inakauka tena unaipindua kwa maridadi, unaona imeiva. So ikishaiva hapo, ikifika hiyo stage, sasa ni stage ya kuweka mafuta. Wacha nipatie hii unga mtu wangu wa mkono, rudisha hapo juu. Thank you. So now mtazamaji, tunaenda sehemu sasa ya ile muhimu kabisa, maana tayari umeona. Nataka kukuonyesha kwanza ile kazi nimefanya ya kuikunja mara mbili tatu, ni kuonyeshe itatoka aje chapo yenyewe. Nimekwambia tunaenda mpaka stage ya kuikula uone vile iko. Now tunaenda tunaweka hizi zote kwa pamoja mtazamaji, alafu tunapindua hii hivi, maana ni moto. Ukiweka mafuta ikiwa moto kabisa itabidi haitakuwa sawa. So tunachukua hii mafuta tunaiweka hapa mtazamaji, alafu tunaipindua namna hii, alafu tunaisungusha. Wakati unaposungusha inategemea unapika na kijiko gani. Utakuwa very careful kwa sababu ya kuchomeka mkono hapa. So unaisungusha kwa style fulani. Ukifika hapo unajua hiyo tayari iko safi, unaitoa namna hii, unaipindua hivi. Mtazamaji, unapata ya kwamba iko sawa. Unaichukua hivi. Hiyo ni chapu wa mama, hiyo ndio chapati. Waluhya wamesema inaitwa hii?
Kiabadi.
Kiabat, Kiabat, Waluhya, Warembe, Mkwasi, Shabat, Kiabat. Umeona vile iko? Hiyo inaingia hivi mtazamaji, na inakuwa tamu. Hii chapo, unaona vile iko? Hii tayari imeiva. So ikiwa imeiva, kuja hapa chef mwenzangu. Haya, ukiwa imeiva, fungua. Unaiweka na hiyo hapo, funika. Na unapata ukiiweka hivi iko sawa. Unaona hii imeiva tayari, fungua hapa. Hii imeiva pia, unaiweka hapo mtazamaji. Then now Unapindua hii, unaiweka basi. Hiyo ndio mwisho wangu wa kupika chapo, mtazamaji. Sasa nataka nitakuletea zile nimepika mingi. Imejaa hii kitu. Imejaa mpaka juu. Nitakuja nisihesabu hivi pa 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 pa. Alafu sasa nataka tuende step moja tu, tuonje moja nikuonyeshe vile iko. Ndio ujue chapo ile imepika iko namna gani. Fungua hapa chef mwenzangu. Mtazamaji, wale mmeingia kwa TV sasa hivi, nikwambia kwamba this is my son. Ninamtrain, anajua kupika, na mtrain vile atafanya, na najua kwamba itakuwa sawa. Hiyo ndio chapati ya mwisho. So I want to show you hiyo chapati imekuwaje na vile iko. Yes. Okay, sasa mtazamaji, hapa tunataka tuonje chapo. Chapo inaonjangwa ya kwanza ya machefu. Machefu. Machefu ndio wanaonjanga ya kwanza.
Watu wa kamera wakae kando.
Kila mahali watu wa kamera sasa wako nyuma ya kamera, tuko mbele tunakula. Walio wa kwanza.
Na watu wa mkono.
Okay, mtu wa mkono lazima akule. Mtazamaji, I want to show you chapo ile. Mtazamaji, nimeanza na wewe tukipika chapati. Tunataka tuende sehemu ya pili ya vitu zile zingine. Sasa unaona haka jamaa vile kana meza mate. Na chef pia anasikia mtu wa mkono karibia kidogo. Utakula?
Nitaona.
Okay. Basi mtazamaji, angalia hiyo chapo. Angalia hiyo chapo sasa. I want to show you something here. Here. Wale wa mama na wale watu mnajua kupika chapati. Sasa nataka tutoane max. Tutoane nini? Tutoane max. Inataka max eh?
Max.
Eh? Minus plus.
Minus.
Wewe ndio unajua sana English. Minus ama plus? Plus ndio kuongeza. Na kutoa mtu ni minus. Okay. Haya basi mtazamaji, tazama hapa. Ni vile nikuonyesha. Hiyo ni layer ya kwanza ya chapo. Life. Hiyo ni ya pili. Na hiyo ni ya tatu. Hii ni ya tatu. Ya nne. Labu ya nne ndio hii. So chapati ile ikikatwa hivi inatoka yenyewe. Hata ni vile haijapoa. Ikipoa itakuwa kali. Unaona? Na vile iko. Hiyo ni chapati my friend, sio nguo. Hii chapo.
Kala ya chui.
Kara ya chui eh?
Yeah, hiyo ni.
Yes. Huyu jamaa anaongea sana ndiye aonje. Usione kama ati ni kitu kingine. Unaona mtazamaji? Sasa hiyo ndio chapo. Nimeikatakata hivi ili uone. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya hii tunapoionja. Ibariki maisha yetu.
Unajua tukifunga macho tunaweza ikosa.
Hawezi kosa. Sasa tunaanza kutest mtazamaji direct. Wacha huyu atest atuambie kwaje. Hebu test kwanza. Kwaje?
Uko poa.
Eh?
Uko poa.
Ah. Chef. Nachukua kubwa sana bwana. Kwaje?
Iko poa.
Kubwa.
Acha ni test nisikie chapo ina test aje kwa sababu naona kala yake inakaa chui. Na hii chapo hizi pigwa na Waluhya, hii inapigwa na Wakamba. Hii inapigwa na Wakamba wale wana mafuta.
Tena anointed.
Acha ni test nisikie ina test ama iko namna gani kwa sababu naona iko na karibu 7.
Yes. So mtazamaji, hiyo ndio chapo unaitoanisha hivi, ya kwanza, ya pili iko hapa, na ya tatu, na ya nne. Ni ya nne. Wachana wanasema saba. Mtu wa mkono. So wacha niite my wife a test akwambie kama iko sawa.
Poa.
Niitieni first lady mahali yako. Nataka utest hii chapo kabla hatujaingia kwa meza. Maana leo nimekuambia upumzike tukule. Test sasa uniambie kwaje. Naiangalia aje kama kuna doubt.
Ngoja kwanza.
Tazamaji, ni tamu sana mpaka siwezi ngoja, na najua nimepika muda mrefu.
Uko sawa?
Ha?
Uko sawa?
Kwa sawa. Basi mtazamaji, hivyo ndio chapo inapikangwa. Nataka nikupeleke sehemu ya pili ya kitu kingine. Na najua kwamba utaweza kubarikiwa. Kwa hivyo nimefanya mambo haya mtazamaji kwa sababu ya it's part of my job. Nifundishe family, niwe na wakati wa familia. Saa zingine mimi huingia jikoni kama vile unaona leo. Napigia watu wangu wanakula kabisa, wanashiba. Na hata nikiwa kwa TV nikihubiri, na bado ninajua familia yangu wako na furaha. Hiyo ndio inaitwa family matters.
Unapata everybody yako sawa, na wanaume wale mko pale. Najua ya kwamba si wanaume wote mnajua kupika, lakini mahoteli zimefungwa. You can take time uchukue upeleke familia yako mahali mwanunue chakula wakuje. Siku hiyo ambie mama hautaingia jikoni, nanunua chakula imepikwa mukule. It is time of ni time ya furaha kwa familia. Hii maisha ni mafupi sana, ni mafupi. So furahia na familia yako, na najua itakuwa sawa. So mtazamaji, nataka tuende katika sehemu nyingine sasa ya kwenda kutengeneza mboga yake. Nataka kwanza tuende sehemu ya kuku. Kuku kwanza. Ndio tukirudi mtazamaji tukuje tukatakate sasa. Hii ni kachumbari, tukatakate vizuri. So nataka tuende kwanza kwa kuku uone vile kuku itakuwa. Chabuti tumemalizana naye, nimepiga mingi kabisa, nitakuonesha baadaye. Mungu akubariki. Tuende moja kwa moja katika kule kutengeneza kuku. Amina. Haya basi, mtazamaji pale nyumbani, sasa tumeingia sehemu ya kukatakata pale hapa. Niko na my chef hapa, niko na mtu wa mkono. Kuna mtu mwingine ametokea hapa karibu hapa sana. Huyu ni first born wangu, ni msichana wangu, na kwa sababu yeye huwa anapika kila siku na mama yake apumzike, ndio naona hatujamruhusu kuvaa kama uchefu. Nini unajua kupika so?
Kila kitu.
Ya?
Kila kitu.
Unajua kupika kila chapati unajua?
Eh.
Mtazamaji, tulikuwa tumeonja chapati ya kwanza naye hakuonja maana hakukuwepo, alikuwa kwa masuala mengine, unajua alikuwa job. So ndiye ametokea sasa akaja, na ndio sasa haezi onja kachumbari, ataonja sasa baadaye ikiiva. Si sasa hiyo? So inaitwa nani by the way?
Naitwa Branis Mutheu Kioko.
Yes, huyo ndio first born, huyo ndio second born na huyo ndio third born. Lakini huyu anaitwa princess. Sasa ndio naona ni mdogo lakini anajaribu kuingilia kila shughuli. Na hiyo ndio maana na ndio kitu kizuri. So mtazamaji, tunaenda kuingia kwa kukatakata. So wewe maana uko enda salama, tutaonana saa ya kukula. Thank you. So lete hiyo cabbage. Huyu nikwambia huyu ni chef mwenzangu. Cabbage hii tunaichukua namna hii. Naikata namna hiyo mtazamaji. Alafu hii tunaiweka kando kwanza. So mtazamaji, hii ni kachumbari. Hii inatengenezwa, tunaikata namna hii. Hii ni kasi mtazamaji. Hiyo ni cabbage inachanganywa. Nataka kuonyesha vile tunachanganya, maana hiyo tunakatakata the same, tunaichanganya hapo mtazamaji, na pata ya kwamba iko sawa. Tutaweka mahali tuchanganye vizuri. So mtazamaji, unachukua nyanya kama hizi nazo unasitoa. Ninajaribu kukufundisha mtazamaji, season hii ya watu kukaa pamoja, una make sure kwamba umekaa na familia kwa sababu ya whatever, na una make sure kwamba umetengeneza. Wanamwala hujui kupika, please nitembelee, niko hapa church hapa KBCU ghorofa ya 7. Ukikuja one on one wakati kutafunguliwa vizuri, ukisikia church zinafunguliwa ukuje, nitakutrain tu kwa sababu upate ya kwamba unaweza ukajua kile utafanya ni nini na itakuwa ni baraka. So mtazamaji, unachukua machine ya carrots, machine ya carrots ndio unaweka mtazamaji, upate ya kwamba umetengeneza standard na inakuwa ni baraka mtazamaji, na inakuwa iko sambamba. Mtazamaji, hiyo unamalizana naye hapo. Unachukua sasa kitunguu hiki mtazamaji, unakuja hapa, ni ya kutengeneza kachumbari. Haya basi mtazamaji, napatia mtu wa mkono kukata, kuonyesha the way kachumbari inatengenezwa. Anaenda moja kwa moja, unaona hiyo mkono vile na hiyo kisu, hivyo ndivyo inatakikana iwe, hivyo ndio inatakikana iwe hata kwa nyumba yako.
Hiyo ndio inaitwa training now ya kupika. Hii inaitwa pilipili na sio pilipili hoho. Pilipili hoho ni hii mtazamaji, pilipili ni hii. Naye ni pilipili kali. Kiingereza inaitwa.
Green pepper
Hii inaitwa pilipili Waswahili na wenye Kiingereza inaitwa green pepper hii. Na ni kali sana. Kali. Unaweza kula hii?
or hot chili.
Unaweza kula hii?
Naweza kula.
Ikiwa hivyo. So acha mtazamaji tukuone mix hapa na itakuwa mtazamaji, ikifika hapo mtazamaji, basi tunafanyaje sasa? Tunachukua hii, nachukua hii, hii ni pilipili hoho, hii ni cucumber. Unatengeneza hivi mtazamaji, hii ni cucumber moja kwa moja na inakuwa iko sawa. Hii naye ni cucumber ingine unaiweka hapa mtazamaji. Na unachukua hizi unaweka hapa, na hapa unatoa hii weka hapa. Unachukua sasa carrots ziko ndani, unachukua nyanya hizi umetengeneza kachumbari unaweka hapa juu. Ukishaweka hapa juu, unachukua ile cabbage ambayo ulitengeneza, na pia kisu inaweza ikapita, unachagua zile laini, maana kachumbari itakangi ikose kuwa laini, unaiweka hapa mtazamaji. Then now una mix together. Kumbuka kwamba kazi ile nzuri kabisa hata katika mahoteli yote huwa ya kwamba inamixiwa na nini? Inamixiwa na mkono, mkono tu ndio nzuri kabisa. Haya basi mtazamaji, ukishamaliza kumix hapa, ukishamaliza kumix kachumbari namna hii, unaona vile inakaa mzuri. Sasa kuna kitu tunafanya kachumbari iive, upate ukikula unasikia iko sawa. Ni nini? Nachukua chumvi kidogo kama hii, then unachukua mafuta hii ya liquid ndio unamimina. Hii ndio inafanya hiyo chumvi na hiyo mafuta inapika kachumbari ukikula. Si kukatakata tu kitunguu na kukula tu hivyo kama mtu wa msituni. Unaikata na unaiweka hivi. So ukiiweka mafuta, usiweke mafuta mingi sana, then unaimix. Ukisha mix na hiyo mafuta, ukisha mix na hiyo mafuta mtazamaji, una mix kabisa kabisa. Kisha mix tu vizuri kabisa. Na tunakuja sasa kwa kukata. Hii inaitwa limau. Hii si ndimu, hii ni limau. Kuna tofauti ya ndimu mtazamaji, ile iko na matutu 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 matutu. Hii ni ndimu. Alafu hii soft clean inaitwa limau. You understand? Kwa sababu ya masaa pia tuna mashini hii. Hii mashini ni ya kufinya ndimu. Hii unafinya ndimu hapa. Nimekuambia nimeweka mafuta, nimekatakata vitu za kawaida. Sasa mafuta na chumvi na hii inafanya iive, na kuna kitu kingine nitakuonyesha. Mtazamaji, hii inawekwa namna hiyo, then unakaribisha hapa, alafu unasema 1 2 3, twende kasi. Yeah? Unatoa hiyo, unaweka ingine hapa. Ah, good. Good, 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 good. Amefinya vizuri sana. Sema thank you.
Thank you.
Yes, anafinya kabisa hapo mtazamaji. Alafu tunawekea huyu pia naye anakuja moja kwa moja haraka kidogo. Jikoni watu customer wanangoja chakula, wanangoja chakula. Bas. So mtazamaji, tukishamaliza kufinya hiyo hivyo, nyaka limau hiyo, dimu hii naye kwa sababu ni kubwa, unakuja unaifinya pole pole tu, unaifinya pia inaingia. Okay. So mtazamaji, ukishafinya namna hiyo, unakuja una mix. Ukisha mix kidogo tu hivi, unajua hiyo sasa hiyo inafanya iive. So ukishafanya hivyo sasa unafunika kile kina hiyo sasa inaiva ndani. Ukifunika within 30 minutes itakuonyesha saa ya kukula. So now unachukua hii ndio unaiweka wapi? Unaiweka hapa. Kwa sababu haiwezi toshea, kwanza unaweka pande moja vizuri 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 vizuri. Iko na laini yake ya kukata hapa. Unakata na laini yake hiyo. Nakata mtazamaji. Funika. Unapatia chef mwenzako na anaekelea mahali, unakilia mahali, unapigia, lazima ukilie pawe pasafi. So Kazi ya kukilia napatia mtu wa mkono. Sasa sisi machefs tumemaliza, mtu wa kukilia kuja akilie, tuko karibu kuanza kukula chakula. Twende kwa sehemu ingine. Haya basi mtazamaji, sasa tunaenda kuchoma kuku ama kutengeneza nyama zingine. Niko hapa na watu wangu wa mkono kabisa, wako tayari na ndio tunaingia na wao hapa. Oh my God. Watu wangu wa mkono, karibuni sana. Haya basi mtazamaji, tumeshaleta sasa kuku hapa. Sasa nataka nitengeneze jiko hapa ndio tuweze. Jiko inaweza kuwa iko chini, lakini sasa tunataka tuipandishe juu. Haya. Mtazamaji, ikifika hapo, tunachukua hii ni nyama. Hii ni nyama mtazamaji. Hii ni nyama ya mbuzi ama ng'ombe, whatever vile utaiita. Na hii ni nini? Hii ni kitu inaitwa maini. Akama meta itema. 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 Alafu kuku hizi mtazamaji, sasa tuna hii maji iko na chumvi kwanza, hii maji iko na chumvi. Tunaweka namna hiyo, tunaweka namna hiyo. Tunaweka hapa mtazamaji. Bebe hapa, weke hapa. So mtazamaji, tunawekelea kuku hapa. Mtazamaji, kama ungekuwa karibu ningekukatia kidogo, lakini lame bana tangwa meia. Sasa na jamaa moja engineer wangu anaitangwa Kelele. Na Pastor Eric anapenda kuku sana. So unajua ni wa kutoka pande ya Ukambani, pande ya Matuu na Mbooni. Muthoka naye ni wa kutoka Machakos, lakini ameokoka. Siku hizi tukitaja watu na Machakos tunasema wameokoka kwa sababu ya Basi mtazamaji, unaweka kuku namna hiyo. Sinaendelea kuiva hapa. Na unapata kila kitu mtazamaji kiko shwari kwa neema za Mungu tu. So mtazamaji, hivyo ndivyo inakuwa sasa. Kwa dakika chache kuku itakuwa imeiva na itakuwa iko sawa. Kwa hivyo ninakushukuru sana. Tulia tu kidogo, saa ya kukula takualika, alafu ukule kakili, lakini utakula kwa hewa. Vile nasemanga, naombea maji, kunywa utapona. Nitauma kuku kaa, nikwambie mesa. Naamini ya kwamba mtazamaji itakuwa iko sawa kabisa. Kumbuka ya kwamba hapa tu ni nyumba, nikwambia ni baadhi ya nyumba moja yangu ambao niliamua leo nipigie familia, na pia si familia peke yake, ni watu wote wa JCD HTV, niweze kuwapa habari, niweze kuwaonyesha, niweze kuwaambia kile ambacho kinatakikana katika family. Katika season hii watu wanakaa kwa nyumba, sometimes unapata uko na familia yako na mmefanya mambo ambayo inastahili. So wanaume wale mnaonitazama na mna ujuzi ya kupika, basi make sure kwamba umedo something na utaona mkono wa Bwana. Na kama hujui basi utajua, lakini hii masomo si kupika tu, ninataka uweze kuelewa ya kwamba unahitaji kuwa na wakati na familia yako. Unapokuwa na wakati na familia yako, basi unapata kila kitu nao kiko sawa na utaona vile Mungu ataweza kukubariki. Kwa hivyo nichukue nafasi nikwambia kwamba karibu sana na Bwana Yesu ataweza kukubariki. Wacha nikuonyeshe hapa, hii si kupika tu, hii ni kukuonyesha ya kwamba pia unahitaji kuwa na familia yako karibu. Ya? Kuwa na familia yako karibu ili ya kwamba upate na hao pia wanajisikia wako na baba, wanajisikia wako na mzee, wanajisikia kama ni bibi anajisikia kuna sweetheart, na kama ni watoto wanajisikia wako na baba. Nani? Daddy. Okay. So hapa tunajaribu kupindua mtazamaji. My name is Apostle Jeremiah Kioko, Vimbo ya Musa. Sifanyangi vimbo peke yake. Kwa hivyo wachungaji wenzangu wale mnaonitazama pale na wanaume wote, make sure uko na family, na wale hauna family basi tunawaombea. Takuwekelea vimbo upate familia.
Na itakuwa sawa na Mungu ataweza kuwabariki katika jina la Yesu Kristo. Na mtazamaji, is good. Wale wanaume hamjui kupika, we book class kwangu kufundishe vile familia yako itakuwa sawa na vile mambo yatakuwa mazuri. Na ninaamini ya kwamba mtazamaji, kila kitu kitakuwa shwari na utaona mkono wa Bwana. Kwa hivyo nikungoja tu hizi siive mtazamaji, na kila kitu naamini ya kwamba itakuwa sambamba. Kwa hivyo mtazamaji, nimeshaweka kwa laini vizuri na naamini ya kwamba iko sawa. Ikifika hapo mtazamaji, ni kwamba tunaenda sasa kuingia katika kitengo hiki. Unaonaje hii kazi?
Iko sawa.
Na?
Iko sawa.
Ama unasikia kukula? Unajua machefu ndio wanakulanga wa kwanza. Eh? Ndio wanakulanga wa kwanza.
Kwanza.
Kwa hivyo mtazamaji, ukiwa pale, wale mmepata kipindi kiwa katikati, ni kwamba this is my son, ndio second born wangu, na ninajaribu kumtrain kazi zote. Kusoma Biblia, kuhubiri, Biblia inasema umuleavyo mtoto wako ndivyo atakavyokuwa. Kwa hivyo ninajaribu kumfundisha ile kazi mimi ninajua, na kuhubiri anajua hivyo hivyo, na masomo ndio hiyo, ili ya kwamba akue akiwa sawa sawa. Kwa hivyo Mungu akubariki sana mtazamaji, tuendelee moja kwa moja mpaka saa ya kukula chakula hiki, na najua ya kwamba Mungu ataweza kukubariki. Kwa hivyo mtazamaji, may God bless you. Tuendelee moja kwa moja mpaka saa ya kukula. Wacha kuku sasa ive na Mungu aweze kutawala. Amen. Haya basi mtazamaji, tuko sasa katika kupiga nyama. Hii ni kuchoma nyama. Hii ni nyama ya ng'ombe na nyama ya mbuzi pamoja. So karibu sana, na hii ndio kuchoma, na naamini ya kwamba utabarikiwa. Karibu sana ili tuendelee na kupika pamoja na wewe. Tuko karibu kwenda kukula sasa. Hata na mimi nasikia njaa imeanza kukimbizana na mimi. May God bless you. Basi mtazamaji, tunaingia sehemu ya kutengeneza nini? Wali. Watu wa Nairobi wanasema mchele, lakini kule kwetu Mombasani, kule karibu na Mombasa pale Makindu, tulifundishwa inaitwa wali. Mchele ni kama haijaiva, lakini ikiwa imeiva sasa inaitwa, ukiipiga inaitwa wali. Ndio hii sasa. So mtazamaji, kwa sababu ya hiyo ataweka hapa kwanza kwa sababu ya kupima. Yes, tunaenda kama vile iko hivyo hivyo tu, hivyo mtazamaji, hivyo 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 basi. Imetosha mtazamaji. So tunaenda kwa kupima nini yetu hapa. Sufuria yetu ndio hii mtazamaji. Basi mtazamaji, ni kama ifuatavyo. Sufuria yetu ndio hii ya kupika wali, na iko na kifuniko yake kama hiyo, tunaitoa hivi. Sasa wale hamjui kupika wali ni kwamba kikombe hiki mchele ukipima hivi, wali ukipima kikombe moja hivi, ukiweka, ukifanya nini? Ukiweka hapo, upime ingine hivi. So vikombe hizo mbili dawa yake ni moja. Vikombe mbili ni maji vikombe nne. Ndio ile wali ive vizuri ikiwa haijashikana. Wow. Naitwa Apostle Jeremiah. Napika kutoa mapepo na chakula pia napika. Nimesema nikuonyeshe ili usisemange ya kwamba pastor anajua tu kazi moja. Hapana, hata kwa nyumba bibi yangu anapenda nikimpigia chakula. Hata utaona akikula vile ata comment. Nikwambia utakula tu kwa TV, lakini mimi nitakula live. Vile unaonanga nikisema ya kwamba weka maji hapo niombee. Sasa nitauma chapati ka niume wali, nikwambie kula hapo kwa nyumba na utakuwa tayari. Haya basi mtazamaji, tunapima maji yetu. Kikombe cha kwanza ikiwa imejaa ndio wali yako iwe sawa. Ya pili ndio hiyo. Kikombe ya tatu hapa.
Ya tatu ndio hiyo ikiwa imejaa vizuri, kikombe ya nne. Alafu sasa unaweka tu kadogo, alafu atawaka ubahatisha in case. Okay. Basi mtazamaji, tunabeba wali yetu moja kwa moja, moja kwa moja hapa. Tukishaweka hapa, tunaweka kidogo hapa. Tukiweka hivyo tu, tunachota mafuta yetu hapa, maana maji ilikuwa imeshachamuka. Mafuta yetu tunaweka kidogo hapa kwa wali yetu iwe sawa. Tunaweka wali yetu iwe sawa. Tunachukua chumvi kidogo mtazamaji hapa, chumvi yetu hapa, tunamimina kidogo chumvi yetu ya wali na tunapata iko hivyo, tunaweka kidogo pale. Tunaangalia hapa, kabla haijashikana tunaishikanisha pamoja pamoja. Haya basi, alafu tunasema kama jamaa mwingine anasemanga haya basi, funika sasa. Tunafunika hapa mtazamaji. Basi, na sufuria ile nzuri kabisa ya kupiga wali hapa itakuonyesha iko na kioo. Hebu nikuonyeshe, ndio hapa inakuonyesha iko na kitu ya kupima. Wali ikiiva itakwambia iko karibu, imebakisha kidogo kuiva. Kwa hivyo hiyo, lakini wale hauna hiyo, unatengeneza tu hivyo, unafunika na kifuniko ya kawaida. Unaweza ile bakuli ya ukile na ile tupali ulu na muradi hivi. Okay, now mtazamaji, tuachane na hiyo ingine, hiyo iko hivyo. Sasa tunangoja tu iive, tunaipatia dakika chache. Unakuja unaangalia, unapata imeiva. Mungu akubariki sana mtazamaji. Niseme ya kwamba tuko katika kitengo cha kuonyesha the way tunaweza kutengeneza chakula wakati tuko kwa nyumba. Na watazamaji wote wa JCDH TV, ni vizuri uweze kuelewa ya kwamba ni vizuri uweze kuelewa kila kitu cha maisha yako. Niliamua kupigia familia na nikuonyeshe kwa TV ili ya kwamba mahali popote ulipo ujue ya kwamba I'm a father. Mimi ni mtu niko na family, nina watoto, nina mke na nina marafiki pia. Na ni vizuri wewe kama mtazamaji wetu ya kwamba ujifunze. Wazee mjifunze kukaa kwa nyumba na wake zenu. Najua wazee tuko too busy kwa sababu ya kutafuta to make sure tomorrow tumefaulu na kesho kutwa. Lakini wakati mwingine chukua hata kama ni siku moja, kaa na familia yako, mule pamoja na itakuwa sawa. Sasa mtazamaji, tunaelekea sasa, tuko karibu kukula chakula. Tuko karibu tu kukula chakula. Ngojea kidogo. Ngojea kidogo. Tunakuja. Tunakuja. Haya basi mtazamaji, karibu tena sana. Tumefika wakati wa sijui nani wanasemanga kumenya, sijui ni kabila gani, lakini Kikamba tunasemanga twapika wakati hivi twapimbe binda yao ya. So karibu sana mtazamaji, tulikuwa tumekuonyesha tukipiga chakula. Sasa chakula imeiva na nakwambia nimechoka, yani kuchoka, nimechoka sana. So now mtazamaji, kitazama katika runinga yako hapa, hii ni ile wali nilikuonyesha. Tazama hapa, unaona hiyo ni wali mtazamaji, na naamini ya kwamba itakuwa sawa kwako. Jambo la pili ni kwamba hapa kuna ugali, maana ugali ni chakula ya Afrika. Afrika cha ugali, na ugali hii ni hatari. Hapa kuna minji, nitakuonyesha baadaye watu wakikula. Sasa najaribu tu kukufanya utamani zaidi. Hii ni kachumbari, kwa hivyo unaiona hapo katika runinga yako mtazamaji. Basi hiyo ni dalili ya kukuonyesha nao tuko tayari kufanya nini?
Pakulia watu.
Kulaba shalaba. Hii ni chapo mtazamaji. 1 2 3 4 5. Unajua zamani chapati kwetu ilikuwa inapigwa alafu tunahesabiwa hadi nusu. Yaani kulikuwa na shida. Lakini leo hadi chapati ngapi? Hii ni 10. Wewe hii ni ngapi? Chef mwenzangu.
Sawa.
Hii ni 7. Wewe utakula ngapi?
2.
Okay, basi mtazamaji, chapo hii ni ile tulikuwa tunatengeneza hapa na wewe ukaona vile tumetengeneza mtazamaji. Nasema Mungu akubariki. Tunataka tuingie katika sasa kukula chapo. Kukula nini? Kitu inaitwa chapo. So kwa sababu najua kwamba watu hawezi kula yote mtazamaji, so tunajaribu ku arrange Ili watu wameshaketi kwa meza, familia imeketi kwa meza pamoja na first lady ameketi kwa meza pamoja na wageni wake wawili watatu, alafu sisi pia ni wageni bwana. Sasa chakula ikifika tunatoa hizi vitu, sisi tunanyorosha pia. Okay. Basi mtazamaji, nataka sasa tu arrange watu wangu wa mkono. Mko tayari? Hao jamaa wako tayari ili ya kwamba tuweze kubeba chakula tuweke pale kwa meza ili na mimi nikate hii chapu alafu tuone vile mambo yatakavyokuwa. Kwa hivyo guys, zunguka pande ile sasa uchukue hiyo. Wale watu tunaendanga kule juu kabisa, kule Kakamega, kule Mrembe, kule kwa Wakwasi. Sasa tunataka tuchukue kuku. Kuku. Hapa sasa tuna kuku hapa mtazamaji, na kuku hii ile nilikuonesha ikichomwa pale, so iko tayari, tunaweka kwa meza pale. Wacha tuweke hii hapa, maana ukiwekea watu chakula mingi mara moja kwa meza huwa wanashindwa kukula. Wengine wanashikangwa na shock, wanaona ni mingi, anafikiria atakula kesho na inaisha. Musa alipewa chakula jangwani, wakaambiwa wasirokote, na wale walirokota akaweka spare, yote iliharibika. Lakini Yesu alipotengeneza chakula aliambia wanafunzi mkule na hiyo. Hii unaona nikifanya si mimi peke yangu, hata Yesu mwenyewe alitengeneza chakula na akapatia watu. Sasa ningekutupia hapo, lakini nimekuambia nakutupia spiritually, nikwambie kula na wewe utakula tu na itakuwa iko sawa. May God bless you. Tuko bado training, tunaingia sasa katika kukula ili ya kwamba sasa wageni wangu wakule, alafu baadaye nitaweza kuongea pamoja na wewe, lakini kwanza tuende katika kukula. Haya basi mtazamaji, chakula ikiiva unapakulia watu. So nataka nipakulie watu kadhaa hapa, alafu itakuwa ni sawa na Mungu ataweza kuwabariki. Okay. Now chakula ni kama ifuatavyo, vile unaona katika runinga yako mtazamaji. Hii kachumbari thingi imejaa pilipili, tutaona na itakuwa sawa. Alafu oh my God, hapa kuna kaugali. Semeni ya.
Yeah.
Yes. Mtazamaji, wageni wangu sasa wanakula hapa, naona wana smile, wengine walikuwa na njaa, lakini kwa yote Yesu ni Bwana. Tuna make sure ya kwamba tuko sawa. Sasa chakula mtazamaji itakuwa kama ifuatavyo. Naona vile iko sasa. Alafu ukiweka kijiko uwekangi hivi kwa chakula, unaweka namna hii, vijiko zinakuwa tatu. Zamani nilikuwa nawekewa vijiko tatu, so nashindwa ni ya nini kwanza, kwa sababu mimi nilikuwa nimezoea ni kwenda kwenda. Lakini sasa nilipo inaitwa levels, nikaenda level kidogo nikajua haya, kumbe lazima kuwe na fork na kuwe na kijiko. Basi vijiko ikiwa kama hii mtazamaji, kijiko zinawekwa hivi. Unaweka hivi unapopelekea mtu kwa meza, ama unampelekea ikiwa haijafunguliwa vile utakavyoona. Inawekwa hivi. Alafu mimi zamani nilikuwa nashindwa kisu ni ya nini. So kwa sababu mimi nilipata hivyo level, nataka kuwawekea tu bado kisu akule naye. Mimi zamani sikukula naye, nilikuwa nawekewa kisu naangalia ni ya nini, waiter akiondoka kisu kando, mimi chwa. Lakini sasa okay, basi mtazamaji, ikiwa hivi ninapatia watu wangu wa mkono, ana safu mmoja. Kwa hivyo chakula ni kama vile ifuatavyo hivi, na hivyo ndivyo watakula leo, na pia kuna kuongeza, wasiposhiba kutakuwa na kuongeza. May God bless you.
Haya basi mtazamaji, tumemaliza sasa kupakua chakula. Watu wako tayari kukula na saa ya kukula pia utaona vile watachukuliwa, watakiwa wanakula. Nasema Mungu akubariki sana. Sasa nitawacha kwanza watu wakule, hata na mimi nikule. So tutakuja kuongea pale mwisho tukikuja kumaliza kipindi. Kwa hivyo karibu sana. Nataka tuweze kuombea chakula, alafu after that Mungu aende akatawale. Kwa hivyo nataka Branis aweze kutuombea kuhusu chakula, alafu baada ya hapo na mimi nitashukuru tukimaliza. Kuna tofauti ya kuomba ukiweka chakula kwa mwili, na kuna tofauti ya kushukuru after kujaza tumbo. Kwa hivyo Branis ni huyo hapa, naomba aweze kuomba.
Close your eyes, we pray. Oh dear God, we come before you this day to tell you thank you for giving us this time, the things you've done. May you also bless this food and bless those who don't have. In Jesus' name, pray and believe, amen.
Amen. Mtazamaji, sasa naamini ya kwamba tuko tayari kukula, kwa hivyo karibu sana pia wewe ukule. Naamini ya kwamba kuna wale walianza kupika pamoja na mimi, ukapika kwako, ukapika, ukapika, ukasema sasa ile apostle ataonyesha tukikula ndio nao utakula. Kwa hivyo naomba upakue yako kule, receive anointing ya kukula in Jesus name. Amen. Tukule. Haya basi mtazamaji, mahali popote ulipo, karibu sana katika jina la Yesu Kristo. Tumemaliza kukula, nimekuonyesha vile watu wanakula. Sasa ni Father's Day, ndio tunataka tukate keki hapa, na tuko na hao watu wote hapa, tulikuwa tunasaidiana pamoja na wao, na naamini ya kwamba itakuwa well. Naamini ya kwamba mtazamaji, katika TV yako unaweza tazama hao watu wote. Ni watu tulikuwa na wao nikitengeneza kipindi cha vile unaweza ukapika nyumbani, na unaweza pia uka maintain your family, uka maintain your wife, your bwana yako, hivyo hivyo tu. Kwa hivyo sijafundisha wazee peke yake, nimefundisha kila mtu kwa sababu hii ni furaha ya mboma, ni furaha ya nyumbani. Maana kama mama atapika chakula na wazee bwana yake aseme ni tamu, basi itakuwa ni baraka. Na kama mzee atapika chakula mama na watoto waseme ni tamu, basi itakuwa baraka. Kwa hivyo chukua nafasi hiyo na Mungu najua atakubariki. Kabla sijaongea neno langu la mwisho, basi tukate keki. Keki hii mtazamaji ni keki imeandikwa Father's Day. Na kwa sababu zile zingine za harusi huwa zinakatwa hivi, zinakatwa hivi, hii nataka nikate kitofauti. Nakata kitofauti namna gani? Haya. Basi mtazamaji, nimekata kitofauti kwa sababu katika spirit yako umezoea ile ya kukata pole pole namna hii, lakini hii inaenda duchwa mara moja. Na ninajua kwamba pale nyumbani, maana hii si keki ya harusi. No, no, no. Hii ni keki ya Father's Day na nimeenda speed tu mara moja. Kwa hivyo sasa naenda pole pole, alafu nilisha watu wote. Day is a Father's Day, sema ya ya ya.
Yeah.
Yes. So, kwa hivyo nashukuru sana mtazamaji. Basi tukate pole pole. Kisu imeshaingia mpaka chini, imeenda tu chwa mara moja. Na Mungu wa mbingu anaenda. Haya basi mtazamaji, acha nikate vile mmezoea. 1 2 3. Wacha tukate na huyu mjamaa. Huyu ndiye alikuwa chef mwenzangu. I think ulimuona tangu mwanzo. Anaitwa Samueli. Anaitwa Samueli. Unaitwa?
Samuel.
Yes. Basi mtazamaji, tukikata hivyo, maana ni Father's Day mtazamaji. Naanza moja kwa moja. Kuna mtu aliniambia keki ukatwa polepole, lakini mimi nakatanga haraka. Sababu hata mapepo saa zingine yanapelekanga mbio sana, siwezi toa polepole. So mtazamaji, Nataka kuanza kulisha yule mtu amenipigia mpaka nikawa na kitambi, ambao ni mmoja tu katikati ya watu wote, ili ya kwamba nimalize na yeye na Mungu akubariki. This is my first lady. Ninataka nimulishe hii na Mungu atakubariki sana. Haya basi mtazamaji, wacha tuende moja kwa moja. Alafu kwa sababu niko na ka princess hapa, niendelee na yeye pia, anapenda vitu za sukari sukari. So wacha nimkatie ya sukari, akule hii na Mungu atatawala. Good. So mtazamaji, niende kwa chef wangu hapa. Unapenda vitu za sukari sukari? Isianguke. Basi. Hiyo ndio furaha. Unapenda sukari sukari? Hii.
Mm.
Eh? Oh. Anasema kuna vile ananiambia. God bless you. Wacha niende kwa machefu wangu wale nilikuwa na wao, watu wa mkono. Ndio maana kwa kamba oka. Good. Ni kwa tu isa nene tu. Eh? Yeah. So good. Wacha niende kwa my best friend mwingine yako hapa na naamini ya kwamba itakuwa well katika jina la Yesu Kristo. Good. Mwingine yako hapa. Unapenda sukari sukari wewe? Si ni watu, nyinyi ni watu wa .com. Ah. Basi mtazamaji, kuna watu walikuwa nyuma ya kamera, so ninataka waone sasa wazi, maana kuna wale wanasababisha hii kipindi kufika mahali imefika. Wacha niwaite hapa kwa majina ama kwa signs. Kuja. Nawaita kwa masigns mtazamaji, kwa sababu hakuna njia nyingine inaweza kuwa. Okay. Nachukua kwa signs. Ndio masikia sawa sawa kuya. Aya. Basi. Ona jamaa tayari ako na alama hapo kali sana.
Aisha, unaniona?
Eh? Ah, God bless you so much. Okay. Oh, pendi sukari, si ndio? Ni kama anajaribu kuweba kijiko lakini ni sawa. Basi kuna jamaa mwingine mfupi hivi mrefu, si sana, wacha tuone atakula gani. Unapenda sukari sukari? Oh, sukari, hii sukari. Basi. Good. Sasa kuna mwingine hapa mtazamaji, akosi kuwa na vitu zingine na itakuwa ni baraka. Unapenda sukari wewe? Unapenda sukari? Huyo ndio hao wote naona nikiwalisha ndio walikuwa nyuma ya kamera na ndio nataka kuona the way watakavyokuwa. Uko tayari lakini?
Sawa kabisa.
Eh?
Leta hii kitu.
Kuya. Basi mtazamaji amesema kuya na mimi naenda mmoja. Kwa sababu ni yake, mtazamaji, inakuwa iko sawa na Mungu atatawala. Okay, basi neema itoshe kwa jina la Yesu Kristo. Asante sana. Mimi nataka nilishe nafasi lady mtazamaji. No. No. Wewe wacha mchezo. Hadi unasemaje?
Happy Father's Day.
Wewe, acha kubwa sana.
Si ukate kidogo.
Julie Father's Day yako kula.
Hapana, pambana na hali yako.
Ati?
Julie Father's Day yako kula.
Na juu hii keki inatoshana na nani?
Kuitwa father ni effort.
Hii keki inatoshana na nani?
Yeah, wewe.
Hai. Mtazamaji, hii ni Father's Day. Mwanaume ni ndefu. Mwanaume ni manyoya.
Effort.
Mwanaume ni effort.
Endelea kula.
Pole pole tu, hakuna haraka.
Mtazamaji, sasa tunaingia kwa hii. Wale mnatazama pale, ninaamini Mungu ya kwamba umeokoka. Hii si wine tafadhali. Ninajua kwamba watazamaji wengi, wengine najua kwamba mnagonganga hata kama mmeokoka, mkisema ya kwamba ni sawa. Lakini hii inaitwa Pure Heaven. Pure Heaven inanunuliwa supermarket. Hii si kwamba, maana najua kwamba inaweza enda viral. Yeah. Lakini hii ni Pure Heaven. Haina pombe yote, ni kama tu soda. Chupa ndio inafanana kidogo, lakini iko supermarket zote. So mtazamaji, tunataka tuweze, alafu yes, mlikuwa eh? Mko eh? Mko eh? Mtazamaji basi, yes. Yes. Yeah. Bas. Mtazamaji, hiyo ndio inaitwa hivyo na Mungu anatawala. Hallelujah. Good, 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 good. Basi. Haya basi, mtazamaji, wacha nikunyushe hapa kidogo alafu ndio tuendelee. Thank you very much. Haya basi mtazamaji, karibu sana katika jina la Yesu Kristo. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya wema na fadhili za Mungu ambazo ametupatia siku kama ya leo. Katika hiyo kipindi yote ambacho umekitazama, tumekuwa na wakati mzuri. Nimekufundisha jinsi ya kupika, nimekufundisha jinsi ambayo unaweza ukafanya, na ninaamini Mungu ya kwamba sasa umekuwa sawa na Mungu wa mbingu ameenda kukubariki. Najua umeshiba na sisi tumekula tumeshiba, tunasema Mungu akutende wema, Bwana aweze kukubariki, neema ya Bwana na rehema ya Mungu ikawe pamoja nawe. Kwa hivyo kwa wakati huu mtazamaji, niseme kwamba Mungu akubariki sana. May God bless you so much. Na nataka nikaribishe First Lady aweze tu kukusalimia na kukutakia mema wote wazee wale mnapika chakula na wamama, basi na mimi Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki. Nimechukua nafasi kukufundisha mambo haya katika JCD HTV kwa ajili tu ya kwamba uweze kujua ya kwamba ni vizuri kuwa katika family. That's why kipindi hiki kimeitwa Family Matters. Kwa hivyo uweze kuangalia ujue ya kwamba maisha yako yatakuwaje. Kwa hivyo wacha tuchukue nafasi tukaribishe First Lady aongee mambo mawili matatu na Mungu abariki. Karibu sana. Naamini ya kwamba siku hizi watu wasalimiani kwa sababu hakuna corona, lakini mimi niko na wewe throughout. So mimi na wewe hakuna mambo ya corona. Yesu ako karibu. Karibu sana kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Wacha niwasalimu, jioni njema. Tumefurahia siku ya leo. Tumekuwa na siku ambayo si siku ya kawaida. Tumefurahia Father's Day.
Wow.
Tumefurahia chakula, tumeshiba. Na ninajua hata wewe umejifundisha kitu.
Ameshiba. Guy, au ameshiba. Kama ameshiba hiyo ni sawa.
Umeshiba. Yeah. Najua kila wakati huwa tunasema mzee akishiba mambo yanakuwa mazuri. But mama akishiba inakuwa mazuri zaidi. So nataka kuwaongelesha wale hamjaoa na wale hamjaolewa.
Ehe.
Tafuta mtu ako na akili timamu. Na Mungu akusaidie.
Akili iko na battery. Akili iko na battery.
Awe na macho anaona mbele. Usikie huyu ni mtu mzima kabisa na ako sawa.
Yes. Amen.
Na Yesu atakubariki.
Hallelujah.
So ningependa kuwashukuru wote mmekuwa katika hii kipindi, muendelee kukaa na upendo wa Yesu Kristo na amani ya Mungu iwe nanyi. Mbarikiwa sana, jioni njema. Tuendelee, hii kipindi itaendelea, si leo peke yake. Ningeomba Father's Day kuange every Monday. I think inaweza ongezea kilo, but kwa sababu ni leo peke yake, hiyo ingine hatuonyeshangi kwa kamera, lakini tunashukuru, asanti, barikiwa sana.
Amina. Basi mtazamaji, sina neno la kuongea. Hiyo maneno imeongelewa peke yake. Sasa na mimi nipikiwe kachai kanjinja na mimi naweza kunywa kachai kanjinja. Kwa hivyo God bless you so much. Mungu awe pamoja nawe.
Amen.
Huyo ndio mke wangu mtazamaji, na tumekuwa na yeye tukishirikiana kwa hiyo mambo kwa kupika kule, na naamini ya kwamba Mungu akubariki. Kwa hivyo Mungu akubariki sana mtazamaji, Mungu awe pamoja nawe. Uko na neno la mwisho ya watu hao? Uko sawa? Basi mtazamaji, Mungu akutende wema na Bwana Yesu aweze kukubariki sana, na neema ya Mungu na rehema ikaweze kutawala. Wacha turudi katika station yetu kidogo, alafu nitaongea na wewe. Amen.
Huyu ni fimbo ya Musa.
Mungu ulifanya kwa Musa, kampa fimbo Musa, leo umefanya tena Jeremiah na fimbo, umemupa fimbo, fimbo, Jeremiah na fimbo, umepewa fimbo, hiyo fimbo.
Hey. Kipimbo. Yeah.
Wacha niwahangaishe. Bibi hatapata mimba kuku.
This is a spiritual matter. Na kuvuta, na kuvuta, na kuvuta mpaka hapa, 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 na kuvuta tena, naongezea kazi. Umeweka wapi? Umeweka wapi nyoka? Ona hii, ona hii.
Ukae
Umefungia hiyo nyoka wapi?
kwake kwa nguo zake.
Kwake wapi? Chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto mara moja, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka. Miguu yako nimeshika, nimeparalyze miguu yako. Ukitupa sijaitwa na Bwana. Kama wewe ni mwanaume tupa, tupa. Wewe ni nani? Namaliza nguvu zako na kupeleka kama vile naenda. Moja, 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 lala.
I want to make a deal with you.
Deal with me. Which deal? Which deal?
Kupe pesa.
Munipe pesa.
Wacha kuhubiri.
Mimi nilikuwa naharibu ndoa, nikienda kanisani nalala na pastor.
Kuna ukienda kanisani unalala na pastor.
Nikilala na yeye sasa hii nimemshika. Unajua kuna ile pete iko wanakuweka sehemu ya siri.
Na hiyo pete uliwekwa ukiona.
As in huku unaona lakini ulikuwa unasikia tu inaingizwa. Ukilala na mwanaume ina contract. Ni kama umemshika. Wewe ndio utaamua saa ile atatoka kwako.
Wa? Toa hiyo pete. Toa! Ngoja. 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 Ngoja achukue. Wewe songa nyuma. Yes. Lete hapa, lete hapa. Niaje kutoa. Toka.
Guys, si unakomboa watu.
Na kunyonga, na kunyonga, na kunyonga, na kunyonga, na kunyonga. In the name of Jesus.
Mombasa. Kai.
Fimbo inavunjwa hapo, msije mkasema kabisa tulivunjwa fimbo, sijui alitumia lile agano gani. Someni Biblia, waambieni huko nje, waambie wewe anasoma Biblia waache ushamba.
Kama ya wacha simama peke yake atasimama. Eh? Ng'oa macho ya shetani. Wapi hiyo macho? Wa. Shetani. Shetani. Shetani nakupindua. Nakupindua tena. Nakupindua, nakufuruta hapa. Hapa, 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 hapa. Toa hiyo maroho. Toa hiyo. Eh? Kufa mara moja na kuweka ngumi. 1 2. Wapi ile mpya? Ile mpya. Ile mpya. Yeah, shakatala makaya. Thank you my God.
Unamfungua kwa nini? Wewe ni nani? Manabii wengi walijaribu hakuweza.
Wakikurushia mafimbo yao na sisi tuna fimbo ya Jeremiah, ngoma inasepa vile vile.
Hebu angalia huyu mtu mwingine ni nani? Mzee wako hana shida, lakini wale walituma mzee wako ndio wanakuletea hapo. Nakuletea hapo.
Mama yake na mganga.
Unamuona?
Wanisaidieni, hata sina amani, walinifuta kazi.
Yes. Baba, natumia hii fimbo kuondoa hii pepo.
Hatapata.
Wewe toka kwa huyo msichana mara moja.
We, ati alioleka na mwindi.
Toka kwake. Wacha niwaonyeshe power. Sema power. Tokeni nyuma nyinyi. Semeni power. Lala mara moja. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Nafungua msichana huyo. 1 2 3.
Ulindwe Baba, ulindwe milele, ulindwe, yabarikiwe malango yako.
Yes. Okay. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mwenye miujiza ni wewe, umenituma kama chombo. Nafungua macho ya huyu msichana. Fungua hiyo macho moja. Fanya vile nafanya.
Nguvu ya fimbo ya Jeremiah. Na mshukuru kwanza mchungaji wenu hajapewa jina la mganga wa kienyeji. Mwingine anaitwa jina hata mkitafuta kwenye Bible hakuna. Sasa mnaanza kutafutana. Lakini akiitwa Jeremia alikuwa ni nabii mkali kweli kweli.
Kama kuna manabii, huyu ni nabii mwenye ameteuliwa na Mungu mwenyewe.
Unabii, unaenda kwa nabii anakuambia mambo yale wewe huwezi ukayafanya. Sema amen. Naona umenyang'anywa mali yako.
Ni kweli.
Eh?
Hiyo ni kweli.
Ni kweli.
So na vile umenyang'anywa mali yako, Mungu ananiambia niregeshe leo.
Amen.
Uko tayari?
Niko tayari.
Nitaregesha leo. Alafu kuna kijana yako, na mtoto kijana?
Yeah. Yeah.
Kuna kijana yako nampenda sana, lakini anakumess. Unajaribu, yani vile unataka awe sio vile anakubehave.
Ni kweli.
Usijali. Nitarekebisha wewe leo.
Amen.
Hiyo inaisha. So hiyo mboma unaingia hivi, eh? Unaingia hivi. Ukiingia hivi kuna nyumba moja naona ya room 4. Imejengwa hivi ni kama imejengwa T.
Yes.
Unaingilia hapa alafu kuna dirisha pande ile, kuna dirisha pande ile, kuna dirisha mbili nyuma.
Iko ya ndugu yangu mdogo.
Ndugu yako mdogo.
Yeah.
Wewe uko kwa shida, wewe wazee wewe nani? Nao ndabia ndwasu. Sasa nyuma ya hiyo nyumba, your brother hana shida. Lakini nyuma ya hiyo nyumba kuliwekwa vitu. Kwa sababu hiyo mboma mtu kusikizana mwingine na kupanga kitu nyinyi kama brothers mfaulu ni shida.
Hiyo ni kweli. Hata mwezi ya 8 hiyo bibi ya ndugu yangu alikuwa ameniambia utaona nani atakufa kuisha kwa hiyo mwezi. Lakini nilikuwa naendanga kwa kanisa, hata nimekuwa kwa rudi hapa kwako. Nikasema sawa, we Mungu ule unaombanga kanitetee. Wacha tuone nani atakufa.
Yes.
Hakufuka mwezi ya 9. Hiyo bibi akaenda.
Akaenda. Na huyu ako na roho ya wizi, mchungane naye sana. Huyu mpigane naye sana, mpige hiyo roho.
Hata nilifanya nikamtoa nyumbani kwa sababu alikuwa akienda shule na wenzake, anaenda kukaa kwa miwa huko, anarudi asomi. Nilipomleta hapa, sasa anaendelea vizuri.
Umewahi letewe kesi kwamba amechukua kitu ya mtu?
Nyumbani nilikuwa nikiletewa kesi kama hizo.
Yes, sasa unaona. Kwani kuna mtu yote mwizi?
Hapana.
So chungana sana na roho ya wizi. Maana naona ukiekelewa. Naona ukiekelewa kwamba unaiba, wewe ni mwizi. Kuna maneno kama hiyo imewahi kuja kwa maisha yako tangu uzaliwe?
Eh, eh.
Umewahi wekelewa?
Nimeiwekelewa mpaka nikajipata kotini.
Uliekelewa mpaka ukajipata kotini?
Eh.
Which year?
2015.
Na huko umeiba.
Eh.
Uliekelewa.
Eh.
Sasa hapa ndipo unakana uelewe wewe ambao uko hapa ya kwamba na wale mnatazama kwamba Roho wa Mungu anaongeanga kwa ile kitu kiko. So unapoona nikikukaribia ama ukiwa hapa unahitaji kuomba sana. Mwambie Mungu, naomba uone nyota yangu leo. Sema amen.
Jana nikiwa kwa TV mchungaji aliniambia anaona nikiendesha V8 nikienda kwa mikutano. Ambako aende lango tabia kendo. Nilitoa sadaka hapo hapo kwa TV. Mliona? Maana kile alisema nilisikia moyoni, nimedhihirishwa ni kweli.
Mungu ulifanya kwanza, wewe umefanya leo, tena umefanya kwetu. Jeremiah na fimbo.
Usijali dunia ina matatizo mengi, usijali tena, Yesu anakupenda. Dunia ikikukataa, usijali tena, Yesu alikuwepo kwa kutenda miujiza. Walikuwa baharini, bahari ikachafuka, lakini Yesu akasema msijali tena. Maisha ikibadilika, usijali mwanadamu, Bwana anajua, anachange moyo wako. Basi mtazamaji, karibu sana katika jina la Yesu Kristo. Nasema Mungu akubariki na Bwana Yesu akutende wema. Nimekuwa na kipindi hiki na nimekuwa na hiyo shughuli za kufundisha jinsi unaweza ukapika. Swali langu na neno langu la mwisho ni kwamba katika season kama hii nawatakia Maisha mema kama familia, nawatakia maisha mema kama jamii, na mahali popote ulipo mtazamaji, uelewa ya kwamba unahitajika kuangalia na kujua ya kwamba maisha yako yakoaje. Unahitajika kuangalia kujua ya kwamba basi maisha haya yataendelea. Na nikwambie hivi ya kwamba wewe ambaye uko na familia yako, wewe ambaye uko na mke, wewe ambaye uko na bwana, ninaamini ya kwamba kutakuwa kuko na njia ambaye mnaweza kujifundisha katika hii kipindi. Yangu ni kuwatakia wakati mwema kabisa ukiwa na familia yako na watoto wako. Mungu awabariki. Mungu awaondolee magonjwa. Wewe ambaye hauna mke, wewe ambaye hauna mtoto, wewe ambaye hauna bwana, ninajua kwamba naongea na watu wote wa kila level, wale hamna familia na wale mko na familia. Nasema Mungu akubariki na Bwana awatende wema. Majina yangu naitwa Apostle Jeremiah ama Prophet Jeremiah, mwanzilishi wa JCD HTV. Nilichukua nafasi ya kupika chakula na kukuonyesha pale na pale ili ukaweze kuelewa ya kwamba mambo yote yanaweza kufanyika kwa wale ambao wanaompenda Mungu. May God bless you na Mungu awe pamoja nawe. Mimi nataka kumaliza tu nikisema ya kwamba endelea kutazama JCD HTV, endelea kutazama vipindi vyetu, endelea kuona vile Mungu anafanya kazi, nami niseme may God bless you na Mungu awe pamoja na wewe. Zaidi ya yote ni kwamba endelea kufuatilia vipindi zetu ili ukaweze kuelewa ni nini. Na nikimaliza kabisa ni kwamba kama kuna neno moja ama mbili umeipata katika hii kipindi cha kupika, ninajua ya kwamba kimekufurahisha, najua ya kwamba wengi mmejifunza mambo mengi. Nimeona SMS nyingi watu wakisema wamejua kupika chapo. Chapo akamba mkate. Naona wengi wakisema wamejua kupika chapati, wengine wanasema wamejua kupika kuchoma kuku, wengine wanasema wamejua kuchoma nyama, na wengine pia wakasema wamejua kukula kuku. Kukula. Mungu akubariki sana mtazamaji, neema ya Bwana iwe pamoja nawe na Bwana Yesu akaweze kutenda wema kwako. Nichukue hii nafasi special nikutakie maisha mazuri. Don't fear, usiongope na usione nini wala nini. Just meditate. Kaa mbele za Mungu, tafakari kuhusu Mungu, waza kuhusu Mungu, tembea kuhusu Mungu na ukae kwa Mungu. Nitakuja kwako masaa mengine katika kipindi hiki nikuje kukufunza. May God bless you. Sina neno la kusema lingine. Hapa nipo ni kashamba tu kadogo. Hii ni miwa. Hii inaitwa miwa, wale hamjui sana. Hii inaitwa miwa na hii ni matawi yake. Kwa hivyo nasema Bwana Yesu akubariki tu na Bwana atende wema. Hii ni matawi tu ya miwa na ninaweza nikakata miwa moja hapa nikaanza kukula, lakini siku moja nitakuletea, nitafanya ibada ya miwa. Na Mungu akubariki sana. Basi Bwana Yesu akutende wema mtazamaji, neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Watu wote, I love you, I love you, I love you so much. Hebu piga hii namba iko hapo na utume SMS yako hapo uniambie kama kuna kitu umejifunza kwa hii kupika ama kwa hii shughuli zote hii kipindi nimekuletea. Ni kifupi but kina masomo ya kiroho na masomo pia ya kimwili. Kuna watu mmesoma hapo. Kuna mama ambaye huonangi kama bwana wako anaweza ingia jikoni. Anza kutrain bwana wako kama ajui, aingie jikoni akupikie kachai. Wewe kama bwana, ruhusu mke wako akufunze. Na wewe mama, kama bwana wako anajua zaidi, ruhusu bwana wako pia akupigie uone ni nini anajua kupika. Na Mungu akubariki sana. Hadi wakati mwingine nikipata nafasi nyingine kama hii ya kukutengenezea kipindi kingine 1 2 3, basi nitakutengenezea na nitakuletea. Ninajua ya kwamba itakuwa ya baraka. May God bless you. Marafiki zangu wote, my juniors wote, tukianza na Jemu, wale wako nyuma ya kamera pale, tukianza na James, mke wa James, ukiona James mwambie sasa choma kuku kama vile uliona mtume akichoma. Wow, Eric, Reverend Eric, mke wake. Ukiona Eric anaregarega mwambie niliona mtume akipika wali. Mtengenezee, mkorokee unga, mtupie hapo, mwambie tengeneza chapo kiko na layer 6 vile niliona Apostle akifanya. Wow. Kuna jamaa mwingine wangu engineer wa stima anaitwa Kelele, Mrs Kelele. Make sure kwamba umekorokea Kelele chapo alafu mtupie unga hapo. Mwambie kwamba piga chapo, niliona umefundishwa. My God. Kuna kijana mwingine barubaru sana, ako njiani anachomoka, anakuja kukamata, utaona harusi yake ipo karibuni. Anaitwa Muthoka, yani Muthoka mundu wa Masaku. Mundu hapa, mundu wa kuya Machakos. So mtazamaji, niseme kwamba may God bless you. Mungu akubariki sana. Pamoja na chef wangu ule mdogo, basi tumesema bye bye na Mungu akubariki sana na Mungu awe pamoja nawe. Nimefuraha sana, nina furaha nyingi. Ningekuwa ninajua ningeongea na wewe zaidi, lakini ifike hapo mtazamaji, aniseme may God bless you na Mungu awe pamoja nawe. Bye bye kwa sasa na Mungu akutende wema. Bye bye. I love you so much.